Naam, shukrani za dhati zimwendee Mungu Mwenyezi ambaye anatuwezesha mimi na wewe kuweza kupata pumzi na kuweza kutenda shughuli zetu mbalimbali za kiuchumi. Naam, ni Dr. Mbewa katika Tiba Asilia. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili wewe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali yanayohusiana na tiba asilia. Na hiyo dawa unayoona hapo mbele yako, hiyo dawa inaitwa Mti Mkuu. Ni dawa nzuri sana kwenye maradhi mbalimbali. Ni dawa nzuri sana kwa kutoa majini, ni dawa nzuri sana kwenye maradhi ya matumbo na maradhi mengine ya binadamu. Lakini kwa siku ya leo nitakuelekeza huu mti mkuu kwenye kazi moja tu, sio kwenye kazi nyingine. Nitakuelekeza huu mti mkuu jinsi ya kuutumia na kuuchanganya kwenye mafusho, fusho safi. Utatumia huu mti mkuu kwenye fusho safi. Utaliandaaje ilo fusho lako safi ili uweze kulitumia? Na kama tunavyojua fusho safi ni fusho ambalo linasaidia kutoa majini mabaya katika mwili, kutoa majini mabaya, kutoa majini hao ambao hawafai katika mwili. Maana kuna majini wa aina mbili, kuna majini ambao ni wazuri katika mwili wako, wanakuonyesha njia, wanakuonyesha pesa, na kuna majini ambayo ni mabaya katika mwili, hayana nia nzuri katika mwili, kama majini mahaba na majini mengine mbalimbali. Sasa leo nitakufundisha dawa ya kutoa hao majini mabaya katika mwili kwa kutumia fusho safi ambalo ni la kujifusha. Kwanza hiyo dawa ni mti mkuu, na utatumia huo mti mkuu katika fusho safi. Cha kufanya, utachanganya dawa zifuatazo. Utachanganya na mwingajini, utachanganya kibiriti upele, utachanganya miski ya unga, utachanganya miski nyeupe ile ya maji, utachanganya makata, utachanganya mkulungu, utachanganya karafuu maiti, utachanganya mafuta ya mzaituni, utachanganya mafuta mazuri. Kuna mafuta fulani hivi inaitwa mafuta mazuri. Utachanganya haya yote kwa pamoja katika hizo dawa zote, utachanganya hayo mafuta mzaituni, mafuta mazuri, kibiriti upele, karafuu maiti, utaisagasaga vizuri kabisa, utaichanganya humo. Ikichanganya kabisa vizuri, utakuwa unajifusha. Utaweka kwenye kitezo au utaweka kwenye moto wako, utajifunika vizuri, utakuwa unajifusha asubuhi na jioni. Unajifusha kila siku asubuhi na jioni, kwa manuizo ya kumtoa jini mbaya, kwa manuizo ya kutoa vitu vibaya mwilini na kuweka mwili uwe safi. Kama ulitembea kwa kanyaga vitu vibaya, umetembea umekumbwa na vitu ambavyo havikufai, unaona kabisa vinakuletea madhara katika mwili, basi utajifusha na hilo fusho safi. Ndio maana likaitwa fusho safi, yani linaenda kusafisha mwili wako na kuweka mwili wako uwe vizuri kabisa, urudi katika hali yake ya mwanzo kama ulivyokuwa hapo awali. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli hii ya Dr. Mbewa ama Mbewa Tiba Asilia. Sina la ziada tena, na namba zangu za simu ni 0783735792 au 0626104051. WhatsApp namba ni 0783735792. Na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na ukitakavyoacha hapo comment tutajua umeelewa wapi na hujaelewa wapi. Ni Dr. Mbewa katika Tiba Asilia. Shukrani sana, Mungu awabariki sana. Utumie hiyo dawa vizuri, maelekezo hayo ufuate vizuri, uende ukanunue dawa hizo katika maduka ya dawa ya tiba asilia. Somo hilo nimetoa. Mungu awabariki sana. Amin.